TV imefunguliwa sasa na itakuwa inapatikana kwenye kisimbuzi cha Star Times. Lakini programu ya kwanza ambayo imepata bariki hiyo ni pamoja na programu hii ya Backbencher. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mpaka sasa hivi nahitaji kujua kuna nini humo ndani, lakini nimeambiwa ni full package, package ambayo imekamilika, kuna elimu, kuna kujifunza vitu vingi, lakini pia tutasherehekea vitu sana na programu hiyo. Hutoipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Furaha TV kwenye channel namba 118 kupitia kisimbuzi cha Star Times. Naomba sasa makofi mengi tuwakaribishe kwenye panel hii. Na sasa nichukue nafasi mtu wa kwanza kabisa kumuita, naomba nimuite Malkia wa Nguvu, ambaye huyu tunamfahamu kama mwigizaji akifahamika kwenye majina mengi kwenye kazi nyingi, lakini hapa anakuja kama Hidaya Maeda. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Hidaya Maeda, karibu sana. Ukumbi ni kwako na uko live kupitia Furaha TV. Watu wote wanakusikiliza na kutazama wewe. Karibu sana.
Asante sana. Asalamu alaikum. Wakubwa zangu shikamoni. Na wale wote ambao tunalingana, mambo vipi? Are you guys ni backbenchers au ni wale ambao mnakaa front? Backbenchers wote mikono juu. Okay, kama alivyonitambulisha MC Nteze, majina yangu kamili ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Hidaya Maeda, lakini kupitia kazi yangu ambayo yamekuwa ikinipa ugali, ikinipa chakula, nimefahamika kwa majina tofauti tofauti. Kuna ambao wamenifahamu kwa jina la Nusura wa Siri ya Mtungi, lakini pia kuna ambao wamenifahamu kwa jina la Tausi wa Zahanati ya Kijiji. Pia kuna ambao wamenifahamu kama Naomi of course wa Nuru Series, lakini recently nimetoka kufahamika kama Boss Imelda wa Connection Series. Lakini kwa sasa niko hapa kama Hidaya Maeda ambaye naenda kuwa mmoja wa host wa show ambayo inaenda kuwa kali sana, ambayo inafahamika kwa jina la Backbenchers. Na mimi nikiwa ni malkia wa nguvu pekee kwenye hii show, nikiwa kama monitress wa hawa backbenchers, kwa sababu kulia kwangu na kushoto kwangu wote wako masela ambao walikuwa wanakaa backbenchers na mimi ndio nilikuwa ni kama monitress wao. So nitakuwa nawaongoza na kumbusha kumbusha mambo ambayo tulikuwa tunafanya backbenchers, lakini kwa njia ya burudani zaidi. Kabla sijaendelea, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pia, lakini naweza nikasema mwezi mmoja nyuma sikuweza kuimagine au kuifikiria hii siku kama ingeweza kuja mbele yangu kama hivi. Wengi wamenijua kupitia sanaa ya uigizaji, ambapo ndo wengi wamenitambua, lakini mimi by professional ni mtangazaji. Nimesomea uandishi wa habari na nilisomea karibu miaka 9 nyuma, na sikuwa napenda kutangaza, niseme tu kweli, yani ni kitu ambacho kilikuwa cha mwisho katika maisha yangu kwamba nifikirie kutangaza, na nilikuwa na sababu. Nilikuwa napenda of course nikiona watu wanatangaza, nilikuwa napenda sana kuangalia taarifa ya habari, na moja kitu ambacho kilikuwa kinanivutia nikiona mtu vile anaposoma taarifa ya habari na kuwa inspired na wish, lakini sasa nilikuwa siwezi hata kutamani kwa sababu mimi nimezaliwa nikiwa na kigugumizi kikali sana. So that was my weakness. Mpaka nakuwa nasoma kwa baadhi ya mates wangu ambao tumesoma nao shule ya msingi, wananijua vizuri sana. Ilikuwa ikifika kipindi cha kusoma kitabu vile vya hadithi shuleni, mwalimu anajua sasa hivi ni nani next, Hidaya, oh mwacheni, okay next one, kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea. Nimefika sekondari, the same story.
Nilikuwa sio mtu ambaye naweza hata kuchangia kuongea stories, wenzangu wanapiga story, mimi nakaa kimya kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea. Naongea nini? Unaongea sekunde mbili una stuck. Kwa hiyo sikuwa na hiyo confidence. Kwa hiyo hata nilipokuja swala la kusomea uandishi wa habari, nilikuwa convinced na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Mariam. Alikuja siku moja nyumbani, yeye alikuwa anasomea uandishi wa habari. So akanikuta nilikuwa nimetoka kusomea zangu mambo ya secretary huko, akaniambia, "Hidaya, what are you doing now? Unafanya nini baada ya kusomea secretary cheti?" Nikamwambia, "I don't know, hata sijui nafanya nini." Akaniambia, "Kwa nini usisomee uandishi wa habari?" Nikamwambia, "Nasomea uandishi wa habari, alafu nakuja kufanya nini? Wewe unajua mimi nikiongea naongea huku natetemeka na kigugumizi. How comes unaniambia nisomee uandishi wa habari?" Akaniambia, "No, Hidaya, unaweza ukasomea tukawa sio na kipindi chetu, ukawa sio lazima utangaze, unaweza ukawa tu ni mtu wa kutafuta news sijui nini." Lakini bado haikuingia akilini. Lakini ni rafiki mzuri ambaye alinishauri kitu kizuri, na of course nikashawishika, nikaenda nikasomea ngazi ya cheti. Niliposoma ngazi ya cheti, baada ya hapo sikuifanyia kazi. Ikapita karibu miaka 9. Kwa sababu nilisomea kwanza kwa ushawishi wa yule rafiki yangu, sikuwa hata napenda. Lakini siku yule rafiki yangu alipokuja nyumbani kunishawishi kusomea uandishi wa habari, ndiyo imepelekea mpaka leo hii kusimama hapa mbele yenu na kuwa introduced kama new host wa kipindi cha Backbenchers. Sikuwahi kufikiria hii siku kama ingekuja. Naiona ni siku ambayo ni ya kipekee katika maisha yangu, sikuitarajia. Na namshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kila mtu yuko pamoja, yeye yuko pamoja na watu wanaosubiri. Lakini pia kuna usemo mmoja wa Kiswahili ambao napenda sana kuutumia kupitia scenario yangu mimi ya hiki kigugumizi na kufanya kazi ambazo mtu akisikiliza alafu umwambie kwamba huyu mtu alikuwa na kigugumizi, it's very easy kumkuamini, unajua? Yaani mimi, nyinyi mnanijua kama mimi ni mwigizaji. Nimefanya siri ya mtungi, nimefanya zahanati, nimefanya series zote. Natamani mtu aniambie labda katika sini gani alishuhudia mimi labda nikiwa na stuck. Labda kuna sehemu nimeshindwa kuongea, lakini haikuwahi kutokea kwa sababu nilikuwa najua udhaifu wangu uko wapi. Lakini pia Mungu akikupa kilema hakunyimi mwendo. Huu ni msemo ambao napenda sana kutumia na pia hata kuwapa moyo baadhi ya watu. Hakuna mtu kwenye familia yangu hata mmoja ambaye angeweza kuimagine kwamba ipo siku Hidaya atakuja kuigiza au leo hii atakuja kuwa mmoja wa watangazaji. Hata mimi mwenyewe right now bado siamini. Kwa hiyo kwa upekee namshukuru Mungu. Pengine kunipa kigugumizi miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni maandalizi fulani ya kuniweka hapa nilipo leo. Sikujua. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii talanta pia. Lakini pia nashukuru pia uongozi mzima wa Furaha Media ikiongozwa na of course Furaha Dominic. Mwenyezi Mungu aliweka kitu ndani yangu ambacho mimi nilikuwa sijui kama ninacho, lakini kupitia mja wake Furaha Dominic aliona, akaona kwamba huyu ana kitu, kwamba Nusura una kitu ambacho pengine mimi sikukiona kwa ukubwa, lakini yeye alikiona na akasema unaweza ukafit in, na akanipa nafasi. And right now niko hapa nimesimama mbele yenu najiintroduce kama new host wa Backbenchers. Nashukuru sana uongozi wa Furaha Media Group, wafanyakazi wote kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa toka siku ya kwanza naingia Furaha Media. You guys are amazing. Nimeingia pale nikiwa kama mgeni, japo nimesomea lakini sikuwa najua kitu, lakini nimekuwa trained chini ya boss Furaha. Amekuwa ni mtu ambaye akinisisitiza kujifunza, jifunze, na sikujua kama alikuwa anaona kitu kikubwa zaidi yangu ya vile ambavyo mimi nilikuwa najiona. Kwa hiyo nashukuru sana boss Furaha kwa kunipa hii nafasi. Kama tunavyojua slogan ya Furaha ni the youth choice, na asilimia kubwa wafanyakazi wa Furaha ni vijana. Of course anatoa fursa kwa vijana ambao pengine wameshindwa kupata nafasi sehemu nyingine, inatoa nafasi na vijana wanao wanatimiza ndoto zao kupitia Furaha Media Group. Nashukuru sana kwa kweli, na kwa kipekee kabisa kwenda kuwa mmoja wa hosti wa Backbenchers, nashukuru sana, lakini sitakuwa peke yangu kama nilivyosema, nitakuwa niko na mabackbencher wenzangu ambao na mimi naomba nimuite mmoja mmoja. Kwanza naomba nikuite Alex Ngosha.